Kila mwaka walipoenda kuabudu, Biblia inasema wakala mbele za Bwana.
Every year when they went to worship, they ate before the Lord.
Mtachinja hiki na hiki, mtakula mbele yangu.
You slaughter this and that and you eat before me.
Agano Jipya lilipoanza, Yesu Kristo anamaliza ibada
When New Testament began, Jesus Christ was finishing the service, the last one.
ya mwisho, anaimaliza na chakula cha Bwana,
He finished it with the supper of the Lord.
sio nguo ya Bwana, chakula cha Bwana, kuonyesha chakula au kitu chochote kinachohusisha na kula kina nguvu.
It was not the cloth of the Lord, the supper of the Lord, showing that food or anything which involves eating, it is powerful.
Wewe usipojua cha Mungu, watu wa giza wanajua nguvu yake.
If you don't know what is of God, people of darkness, they know its power.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengine leo unakula keki ya upako, kila ulicholishwa maisha yako yote
Others today, you are eating anointing cake. Whichever they fed you your whole life,
kilichounganishwa na maimbilizo na ibada za giza kinaharibiwa kabisa leo leo.
which were connected with all the things of darkness, will be destroyed completely today.
Tunaposema ibada, huwezi kuondoa neno kula.
When we say worship, you cannot remove the word eating.
Hata wanaoabudu mizimu, ukisikia wanafanya ibada, ukisikia waganga wana ibada, maana yake wana chakula kinachohusisha ibada hiyo.
Even those who are worshiping God, if you hear they are doing worship, if you hear they have worship, it means they have food which involve that service.
Tunaposema keki ya upako, maana yake ni keki iliyoombewa na kuachilia wa upako, upako wa Mungu.
Now, when we say the cake, anointing cake, it means it's the cake which is prayed for and released anointing, anointing of God.